Sawa, sasa kuhusiana na hilo swala ambalo nafikiri umeliuliza hapo kuhusiana na Haji Manara, msemaji wa Yanga, kuongea maneno makali kwa wachambuzi ambao walikuwa wameongelea swala la tukio la penati ambalo, I mean, tukio la referee ambaye alitoa penati kati ya mechi ya Yanga na Namungo. Mi nafikiri kwanza tuanze kuliongelea kabla hatujaongelea kwa nini Manara ameongea maneno yale makali, lakini kwanza tungeanza kuliongelea tukio lenyewe kama ambavyo limetokea. Unajua, mimi naamini kwamba sisi wa Tanzania tumekuwa na miemko sana when it comes hizi timu za Simba na Yanga, lakini sidhani kama lilikuwa ni tukio ambalo lingekuwa linaongelewa katika ukubwa ule kiasi cha kwamba mpaka kufikia huko ambako liko limefikia. Kwa mfano, unajaribu kuangalia, sisi wote tunaliamua lile tukio baada ya kuona picha ya marejeo, si ndio? Lakini unajiuliza mtu ambaye alikuwepo pale, ambaye alikuwa anatakiwa afanye maamuzi in less than a second, anapata maamuzi gani kwa tukio la haraka kama lile? Kwa sababu ukijaribu kuangalia pia baada ya lile tukio, wapo wachambuzi ambao wa asilimia 99 naweza nikasema wachambuzi wote Tanzania walikuwa wanaongelea kama sio penalty. Of course hata mtu mwingine ukiangalia ile tukio kwa picha hizo za marejeo inaonekana sio penalty, lakini kuna wapo ambao hata marefali ambao wa kitambo wa muda kidogo ambao pia waliliongelea hilo tukio na wakasema kwamba lilikuwa ni penalty. Kwa hiyo mimi sidhani kama lilikuwa linatakiwa lichukue ukubwa kama huo, lakini mimi nafikiri kikubwa ambacho kinatakiwa kuangaliwa ni ubinadamu, ni namna gani yule mtu ambaye alikuwa anafanya haya maamuzi alikuwa pale na namna gani ambavyo anaweza akakosea, kwa sababu tumeona wenzetu wameamua hadi kuleta VAR, video assistant referee, kwa sababu wakigundua kwamba hawa ni binadamu na wanafanya makosa muda wowote. Kwa hiyo hilo tukio nafikiri halikuwa kubwa hivyo, lakini limetengenezwa ukubwa huo kwa sababu ya timu ambazo ziko nacheza, na sababu let's be proud ni kwamba kwa sababu ni Yanga Afrika na ndio timu kubwa zaidi katika kuliko timu zote, kwa hiyo inawezekana pia hiyo ndio ikawa sababu. Lakini tukio la pili ambao pia naweza kusema referee ambaye alikosea, ambalo pia limekuwa tena likizungumzwa, ni kitendo cha ile penalty, namna ambavyo ilikwenda kupigwa, kuonekana ndani ya box kuna wachezaji wengine wa Namungo na wachezaji wa Yanga walikuwepo ndani ya box ambao kisheria haikuwa inatakiwa iwe vile. Kwa pia referee hapo alikosea. Lakini mimi narudi tena kuangalia ili tukio kwa nini linatokea, na tunaangalia pia huo binadamu. Of course tumempa mamlaka yule wa kuamua, lakini tunaangalia pia ubinadamu. Baada ya kutoa penalty, angalia namna ambavyo wachezaji wa Namungo wali misbehave, walifanya vitu vya ajabu, walimsukuma referee, fujo ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo possibly tunatakiwa tuangalie pia kwamba ni namna gani huyu mwamuzi alikuwa pale, alikuwa katika hali gani, kichwa chake kilikuwa kinabeba vitu gani. Kwa kufanya tukio kama hili, kupoteza umakini kama vile kibinadamu, inawezekana pia ilikuwa ni rahisi kutokea, ingawa huwezi kumdefend kwa sababu ni kazi yake na inatakiwa awe makini na inatakiwa awe na confidence. Hata inapotokea matukio kama haya inabidi lazima awe na confidence ya kuweza kuendelea kubaki kwenye mchezo, lakini kibinadamu inaweza ikatokea hilo, ile pressure ambayo ilimfanya yeye akafanyaje, akatoka kwenye game na kuweza kufanya makosa kama yale. Kwa hiyo mimi nafikiri ni makosa ambao hao wachambuzi ambao wamekuwa wakichambua kuhusu hili kitu walikuwa wanatakiwa wakati wanachambua yale matukio strictly kwa kweli ni makosa, lakini pia walitakiwa kuwaambia Watanzania, kuwaambia watu wengine kwamba haya matukio yanatokea duniani kote, haya makosa yanatokea duniani kote. Ndio maana leo wenzetu inaenda kupigwa penalti, wachezaji wanaingia ndani ya boksi, referee anataka kusema, anasema goli, lakini baadaye anaitwa, anaangalia kwenye VAR, anagundua kwamba kuna mtu aliingia ndani and then anafanyaje? Anarudia penalti. Kwa hiyo wenzetu wanasaidiwa kwa hilo, lakini referee wetu sisi anakuwa yeye na wasaidizi wake ambao wakikosea wamekosea, hakuna marejeo kwao. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba watu walitumia nguvu kubwa sana. Sasa Haji Manara anakuja anawasema wachambuzi, lakini tunaangalia Haji Manara anakuja kuwasema wachambuzi, anakuja kuongea maneno yale makali ambayo of course mimi sisemi kwamba amepatia, lakini tunaangalia ni kwa nini alifanya vile. Angalia hawa wachambuzi namna ambavyo wenyewe wamebehave. Leo hawa wachambuzi wamekuwa wakitupigia kelele kila siku kwamba wazazi wawapeleke watoto wakacheze mpira kwa sababu mpira ni ajira, mpira ni professional, si ndio? Lakini mchambuzi mkubwa kabisa ambaye ana respect katika nchi anakwenda kuandika tukio hili la wachezaji kuingia ndani ya box wakati penalti inaenda kupigwa, anakwambia penalti inaenda kupigwa, kikundi cha wauni wapo ndani pale.
Hivi unamaanisha nini? Kwa maana yake kwa mtu ambaye leo anakusikiliza wewe kila siku, anakuheshimu, anaamini kwamba of course ndiye anakuwa motivated kwamba na mimi nimtengeneze mtoto wangu, labda mtoto wangu anasoma lakini nimtengeneze professional kwa sababu anacheza mpira, awe mchezaji mpira. Leo unaenda kumwaminisha kwamba wachezaji mpira ni wauni, kwa sababu pale hakukuwa na wachezaji wa Yanga kama labda yeye anataka kuidisi Yanga, kulikuwa na wachezaji wa Yanga na Namungo. Kwa kwenda kusema kwamba kikundi cha wauni, maana yake kwamba yeye mwenyewe ameonyesha ni namna gani ameshindwa kuwaheshimu wale wachezaji ambao walikuwa ndani. Kama yeye alikuwa anataka kumlaumu referee, angemlaumu referee. Hawa wachezaji kuwaita wauni ni makosa makubwa. Kwa hiyo mtu kama Haji Manara kuja juu kuona hii ni kauli ni mbovu, kwa hiyo lazima mchambuzi kama huyu aende kuambiwa. Mimi ni kitu ambacho nataka niseme ni kwamba wachambuzi wengi wa Tanzania wana tatizo moja. Of course naweza kusema sio wachambuzi tu, lakini hawa watu ambao wana deal sana na hizi social media wamekuwa ni watu ambao wanatafuta sehemu ya kusemea, na sehemu ya kusemea kwao nafikiri inapotokea tatizo hasa linalohusu Yanga, kwa sababu Yanga ndio timu kubwa, of course Yanga ndio ina fan base kubwa, huwezi ukaongelea timu yoyote kama Yanga. Wanaamini kwamba tukio hili kwa sababu linahusu Yanga, kwa kila mmoja anatafuta namna ya kuweza kutengeneza neno lake, ili mradi pale anajua hii ndio sehemu ya kwenda kupatia kiki, hii ndio sehemu ya kwenda kusikika, hata kama nilikaa muda mrefu sijasikika, this time ndo hapa kwenye hili kosa naweza nikatumia kusikika. Lakini sidhani kama inakuwa kila mchambuzi sio goli, sio penalty, sio goli, sio penalty. They not, I mean they don't sit and say things katika ile hali ya kibinadamu kwamba hili tukio limetokea, of course ni kwamba sio penalty, lakini matukio kama haya yanatokea kwa sababu moja mbili tatu. Of course, kwa so huwezi kusema tu kabeba kabeba kabeba, yani referee mna criticize kwamba moja kwa moja amebeba. Unamwaminisha mtu ambaye mpenzi wa kawaida wa mpira kwamba pale kumetumia kubebwa, maana referee amekula rushwa au referee amefanyaje. Lakini nyinyi mnaangalia michezo duniani kote, sio mashindano madogo, makombe la dunia ama Champions League, ligi za wenzetu ambazo zina maendeleo makubwa, makosa yanafanyika kama haya kila siku, na ndio maana wameamua hadi kufanya nini? Kutengeneza hizo VAR. Lakini leo unaenda mchambuzi mkubwa ambao una heshima yako, baada ukae chini useme kwamba bwana, hili tukio limetokea, of course referee amekosea hapa, sio penalty, lakini ilikuwa 1 2 3, ilitakiwa labda linesman amsaidie referee. Unaongea kibinadamu, na ndio maana inatokea matukio kama watu wanavunja viti taifa, waamini kwa Mkapa, watu matukio kama haya, kwa sababu hao wachambuzi ambao wao ndio wamekuwa wanauongelea huu mpira walitakiwa wawe wanawaaminisha watu kwamba yapo matukio ya kibinadamu, sio penalty akipewa Yanga kwa sababu ni penalty, sio halali amebebwa, lakini penalty hiyo hiyo angepewa Namungo isingeonekana kama amebebwa, ingeonekana tu kosa la kawaida. Hatuwezi kuendeleza mpira kimtindo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba haikuwa sawa. Lakini pia Haji Manara, mimi ningependa kuongelea kama ambavyo umeuliza ni kwamba kwa nini Haji Manara, yani kitendo cha Haji Manara kuweza kutumia maneno makali. Mimi ningependa kusema tu kuhusu Haji Manara. Haji Manara anatakiwa ajielewe kwamba yeye sasa hivi sio msemaji wa timu ndogo, yeye ni msemaji wa timu kubwa sana. Kule alikotoka ni padogo, of course alikuwa anatumia nguvu nyingi kwenda kuwa brand, kuwaleta kwenye level fulani, lakini leo yupo kwenye timu kubwa zaidi, timu ambayo huu ndio mti wenye matunda ambao unapigwa sana mawe. So akimisbehave atakuwa akina Mwakalebela tunaona kila siku wanapigwa bani na nini, kwa sababu wao wapo pakubwa hapa. Chochote utakachokifanya utaonekana unaonea. Kwa mimi ningemwambia tu Manara, of course wanakera wanafanya nini, lakini a behave kwa sababu huku ipo mkubwa. Manara ni mkubwa, Manara ni nyota. Leo unapowatukana watu manake anawapa brand, kwa sababu hawa wachambuzi wanapenda muda mwingine kutukana na Manara, kwa sababu Manara ni msemaji mkubwa na pia anaisemea klabu kubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo of course chochote atakachokisema kwake kinakuwa ni kauli kubwa. Kwa hiyo mi sijapenda, of course hajafanya vizuri, lakini wachambuzi pia wanatakiwa wajielewe.